Imetia saini mkataba wa ushirikiano kwa ajili ya kufadhili mpango wa lishe kwa wanafunzi wapatao 25,000 wa shule za msingi. Balozi wa Ufaransa nchini Arnaud Suquet amesema lishe shuleni imepewa kipaumbele ili kuboresha mazingira ya elimu kwa wanafunzi wote. Kwa upande wake, naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula amesema serikali ya kaunti inalenga kuwasaidia wanafunzi hao kutoka familia zisizojiweza kupitia mpango wa chakula cha mchana. Hata hivyo, kwa sasa mpango huo unawanufaisha wanafunzi wapatao 2,500 pekee katika shule mbili kutoka kila wadi. Ubalozi wa Ufaransa pia unashirikiana na kaunti ya Kakamega katika masuala ya uhifadhi wa mazingira ikiwemo kulinda na pia kuhifadhi msitu wa Kakamega.
Ufaransa imeungana mikono na kampuni imeitwa Food for Education na ushirikiano na county government kwa mpango ya lishe bora. Talk about it. We signed an MOU between the county government of Kakamega and the Wangari Maathai Foundation, who is leading a consortium of scientists and community-based organization. Kakamega Forest is known as being the only rain and tropical forest in this country, so it has a value for itself. I think this partnership aims to better understand the scientific nature of this ecosystem and environment, but also, and I think we are very proud to have this component, to empower community to conserve the forest.
We have also initiated a process of giving Kakamega and all other towns a clean environment through a process called material recovery facilities. That is an approach of sorting out and processing, recycling of waste. And we are happy to announce we are the first county in Western Kenya to lure an investor from US who is setting up a fertilizer, organic fertilizer manufacturing factory in Matawa in Mumias West. We would like the French government also to partner with us to ensure that we have a successful process of cleaning the waste material in our towns. On the school feeding program, we intend to provide meals to 25,000 children from vulnerable families within the county.